Hapo vizuri.
Sasa basi tungeendelea kidogo ili tusome tujue nini maana ya forex, alafu tuendelee na mambo mengine huko. Sasa forex watu wengi wamekuwa wakifuatilia na wakiwa wakitaka kuifanya, lakini pasipo kujua kwamba vitu gani ambavyo inatakiwa uvifuatilie na uvijue kuhusu biashara ya forex.
Naam. Mm.
Bila shaka kwenye screen unaona chati, nimeweka chati kurahisisha mambo kwamba nitakuwa nagusia kwenye chati au nafanyaje, si ndivyo?
Sawa. Naiona.
Ya, sasa naomba tuanzie, nitakuanzia mwanzo kabisa ili tupate kuelewana kwamba ni nini forex namaanisha forex ni nini, ili hata
Mm. Sawa.
unapokuwa una nani unakuwa unaelewa vizuri unapokuwa unasoma. Sasa cha kwanza kabisa tujue kwanza, ujue kwamba forex ipo kwenye introduction.
Sawa. Mm.
Watu wengi huwa wanakimbia fundamental sana, wanaenda kwenye moja kwa moja kwenye kujifunza kufanya analysis, lakini vitu vidogo vidogo kama candlestick formation, structure of candlestick, tunasema candlestick formation and behind of formation, watu wanakuwa hawaelewi kwamba ni nini kinafanyaje, kinatokea.
Mm. Mm.
Sasa mimi nataka tuanzie pale pale mwanzo kabisa kwamba forex ni nini.
Kinatokea okay. Mm.
Forex kwanza, mtu akikwambia forex inakuwa imesimama baada ya kuwakilisha maneno mawili ambayo la kwanza ni foreign, alafu la pili ni exchange, ambapo sasa tunapokuja kuyajumlisha yote mawili tunapata maneno foreign exchange, ambapo tulichokuwa tunadili nacho kabisa katika hii biashara, manake tunakuwa tunadili na mfumo wa ubadilishanaji wa fedha za kigeni, ambapo hii na mimi huwa naifananisha kama umesoma kwenye vitabu ama kama ulisoma shule ya msingi au sekondari, kuna kitu kilikuwa kinaitwa barter trade.
Sawa. Mm. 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 Exchange. Mm. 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 Mm.
Sasa ile ilikuwa tunabadilishana bidhaa kwa bidhaa, kwamba wewe labda kama una mahindi au una mahindi, naweza nikakupa nini ulezi, au una ulezi nikakupa mahindi, mnabadilishana kitu kwa kitu.
Yeah. Mm. Village, yeah.
Sasa biashara ya forex yenyewe tunachokifanya tunakuwa tunabadilishana sarafu, kwamba wewe kama una USD mimi naweza nikakupa euro, maanake pale tunakuwa tunabadilishana.
Mm. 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 Mm.
Yaani kwa mfano kwamba wewe labda unaenda labda Kenya, unatokea Tanzania, kwamba unatoka
Mm. Yeah. Mm.
unaenda Kenya. Sasa manake kama unakuwa na nchi mbili, Tanzania na Kenya.
Mm.
Sasa unapotoka Tanzania unaingia Kenya, manake kitu ambacho kitakufanya pale utalazimika kwamba uchukue hela ya Kenya ili utakapoenda kwenda Kenya ufanye manunuzi kwa kutumia hela ya nini, ya Kenya.
Mm. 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 Mm.
Sijui unaipata hiyo concept?
Ya Kenya.
Sasa pale kitendo cha kubadilishana hela ya Kenya na ya Tanzania, manake unakuwa umefanya kitu ambacho kinaitwa foreign money exchange au foreign currency exchange, si ndivyo?
Nakupata mkuu. Exchange.
Sasa kitu ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba mara ya kwanza kilikuwa kinafanyika kitu cha namna hiyo, kwamba unapoingia nchi fulani inatakiwa uache hela fulani mpakani kutokana na nchi unayoingia.
Exchange. Ndio, ndio. Mm.
Labda kama una hela ya Tanzania unaingia labda let's say Zambia, pale mpakani utakuta watu wanaokatisha kwacha, kwamba unaacha hela ya Tanzania unachukua ya Zambia.
Mm. Mm.
Sasa huo mfumo ulikuwa unasimamiwa mpaka sasa na International Monetary Fund, shirika la fedha duniani, International Monetary Fund, IMF.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baadaye wakaja wakasema kwamba huu mfumo urahisishe zaidi ili kuwarahisishia watu wanaofanya hiyo biashara waweze kupanuka zaidi.
IMF, yeah. Mm.
Sasa kitu ambacho walikuja kukifanya ni kitu gani?
Mm.
Wakaja wakafanya kitu ambacho wakaanzisha kitu ambacho kinaitwa Bureau the Exchange, Bureau the Exchange.
Mm.
Sasa walipoanzisha zile Bureau the Exchange kwamba unaweza ukawa na hela USD unataka kupata hela ya Tanzania, unaenda pale
Mm. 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 Mm.
kwenye Bureau the Exchange.
Unaenda unaweka zile, unawapa zile USD, wanakupa hela ya Tanzania. Au kama una hela ya Tanzania unataka kupata hela
Kwa hivi
Tanzania.
ya USD, unaweza ukampa hela ya
kanyaga au hapa mkoa. Kanyaga nyuma.
Mm.
Tanzania wakakupa USD. Hicho kitu ilikuwa ni kitu cha kwanza kabisa kuimprove kutoka kwenye kubadilishana mpakani mpaka kwenda kubadilisha kwenda
Hiyo anaweka.
Mm.
kwenye nini, kwenye system ambazo ni za hela za kibenki kama tunavyofahamu zile nani bureau za exchange zinavyofanya kazi.
Mm.
Sasa baada ya hapo wakasema kwa nini tusiboreshe zaidi?
Ndio. Mm.
Wakasema kwa nini tusiboreshe zaidi hii biashara?
Mm. Mm.
Sasa baada ya hapo wakataka kuziboresha zaidi kwamba waingize hii biashara iwe inafanyika online, iwe inafanyika biashara hii kwa kutumia nini?
Mm.
Mtandao. Baada ya hapo wakasema sasa changamoto ambayo itakuwepo katika kufanya hii biashara katika njia ya mtandao itahitaji tuwe na mawakala.
Mtandao. Mm.
Sasa mawakala hawa tunawapata vipi?
Mm.
Ndipo wakaanzisha watu ambao wanaitwa madalali, ambao ni nini? Tunawaita brokers.
Mm.
Tukapata watu ambao ni brokers.
Loka.
Sasa brokers hawa ndo wanaokuunganisha wewe mfanyabiashara na IMF, wenyewe wanakulinda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano kama
Mm.
ukitaka kuangalia kwamba labda unataka ufanye transaction za Voda, huwezi ukasema hapa labda niende branch kuu ya Voda kwamba nikatoe hela yangu pale. Kuna mawakala ambao wamesambazwa wa mtaani ambao wanawakilisha Voda.
Mm.
Badala ya wewe kwamba uende Voda shop, unakutana na wale mawakala njiani ambao ukikutana nao wale unaweza ukatoa hela yao pale, alafu wao ndo wakaiwakilisha kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale tunawaita ni madalali ambao wamewekwa na Voda. Sasa IMF nao wameweka madalali wa namna hiyo ambao sisi tunawaita nini? Brokers. Nadhani unanielewa vizuri hapo mkuu wangu.
Nakuelewa bro.
Sasa baada ya hapo sasa kwenye biashara ya forex na tunasema tunadiri na ubadilishaji wa fedha.
Mm. Mm.
Tunajua kwamba
Mm.
kila nchi ina sarafu yake. Kwa mfano kama Tanzania tunatumia T shillings, ukienda Marekani inatumia USD, na mara nyingi neno la kwanza linasimama kuiwakilisha nchi fulani, si ndivyo?
Mm. Mm. Nchi husika. Ndio, ndio.
Sasa ili ufanye hii biashara ya forex, ili ufanye hii biashara ya forex inatakiwa pawepo na thamani au thamani ya hela ya nchi mbili.
Mm. Mm.
Unapokusanya unapokuwa wewe na USD, mwingine ana euro,
Imerudi lakini hata kama imerudi ndio lazima
Mm.
pale ndipo mnapoweza
sijaiona nyumba la jana.
Mm.
kubadilishana.
Ah, hapa mimi peke yangu jana.
Huwezi ukawa na USD tu kwamba nataka nifanye foreign exchange, nifanye mbadilishano wa fedha.
Mimi nimerudi wapi? Kweli. Mimi story yangu leo nimepambana watoto.
Lazima kuwe na
Na sio mara
Mm.
fedha za aina mbili, za nchi mbili.
yeye kwa story.
Aidha uwe labda una T shillings unataka kupata USD, hapo ndipo
Ndio.
Jana mlikuja
unaweza kufanya hii biashara.
Mm.
Sasa tunasema hiki labda biashara ya forex inahusisha gani?
bondeni. Jana watoto ndo
Mm.
Tunasema biashara ya forex
tunajali.
Mm.
inahusisha hela kama bidhaa. Kwa hela tunaitumia kwenye soko la forex kama bidhaa.
Kuwepo.
Tunatumia soko, tunatumia hela kwa hela kama biashara yetu, kwamba una hela kiasi fulani unaweza ukapata hela nyingine
Mm. Mm.
Anazo labda za chini na juu ndo
unayoitaka wewe kwa wakati
Mm.
yeye tu.
fulani. Tunasema kwenye biashara unanunua
Labda juu.
Mm.
kitu unachokihitaji, unauza kitu ambacho haukihitaji.
Moja.
Mm.
Kwa kama wewe una USD, unataka euro, maana unatakiwa utoe USD ili upate euro.
Mm.
Maana ya buy and sell. Kwa hiyo maneno terminology
Bwana wajia
Mm. Sema.
aina ngapi? Mbili. Tutapata buy and sell. Una buy kitu, unanunua kitu ambacho una uhitaji nacho.
Mbili. Mm. Mm.
Una sell, unakiuza kitu ambacho hauna uhitaji nacho kwa sasa.
Mm.
Unanipata hapo mkuu wangu eh?
Ndio.
Kwa sasa kitu ambacho hiyo ni introduction, ndio maana huku mwanzoni kuna story sana nyingi, lakini haina shida, bila shaka utaelewa.
Nakupata. Mm.
Na huku inatakiwa unielewe vizuri, kwa sababu tukifika huko mbele
Mm.
tutaanza kutumia viterminology vidogo vidogo hivi ili kufika sehemu hizi ambayo inahitajika kwamba tuanze kufanya analysis ili tupate kujua kwamba
Mm.
Bwana kenda unibariki anaenda huko huko.
ya soko itakuwaje na kwenye nini.
Bwana wewe.
Sasa baada ya hapo
Ah.
nchi au nchi mbalimbali ambazo zipo katika hili soko
Mm.
Ukinipata hiyo nacheza.
la forex. Bahati mbaya au
Ah, hela hata ukinipata.
Mm.
sijui inakuwaje kwenye bara letu la
Mtu kama katakupiga kwa mwekea
Mm.
Afrika, nchi ambayo imeingia tu
mgongo kumbe kakubabua. Bila kuchoka yule.
Mm.
ambayo imeingiza sarafu yake huko ni nchi moja tu ambayo ni South Africa.
Kesho nani na
Mm.
South Africa wakaingiza sarafu yao, wanatumia zari, Euro zari, USD zari, GBP zari, utaziona huko ambapo ni
Bwana Kesho wapi? Kesho hujasikia nani na nani?
Mm.
pea nyingi kweli kweli. Sasa
Mm.
baada ya hapo inatakiwa tujue washiriki ambao wanashiriki katika hii biashara ya nini ya forex. Sorry, inatakiwa tujue kwamba washiriki katika biashara ya forex ni wakina nani na wanafanyaje kazi. Watu wa kwanza kabisa tunawaita ni big boys. Big boys ni watu gani? Ni wale ambao watu ni kikundi cha watu ambacho walikusanya hela yao wakaja wakainvest pamoja kwamba sisi tutaenda kuiwekeza katika soko la nini la forex. Labda kwa mfano kwamba labda mnachukua watu wa Kigamboni hapo, mnakuja mnajikusanya wote kwa pamoja kwamba jamani, tuchangie labda kwa watu wote wa Kigamboni labda laki laki, alafu hii hela yote tunaenda kuifanyaje, kuiinvest katika soko la nini la forex.
Oh. Mm.
Lakini hapo hapo katika kundi la big boys, kwa sababu ni watu ambao wana mitaji mikubwa, tunakuja kupata banks nazo zinaingia katika hilo kundi. Alafu tunakuja kupata watu wengine ambao tunakuja kuwaita kama large institution, makampuni mbalimbali nayo yanakuja kuingia katika huo upande. Kwa hicho kitu inatakiwa ukielewe vizuri zaidi ili uje kujua kwamba wewe ni type gani ya trader, ni aina gani ya trader na inatakiwa ufanye nini ukishajijua kwamba wewe ni aina gani, hasa basing on your capital. Ukishajua kwamba mtaji wangu ni kiasi gani, na ndipo utakapokuja kujua kwamba kumbe mimi ni aina hii ya trader.
Mm.
Umekuja kunisoma hapo mkuu eh? Sasa baada ya hapo utapata watu ambao wanaitwa market makers.
Ya, nimekupata.
Market makers ni watu ambao wanadili na soko, na hawa wamepewa fursa na IMF katika kulicontrol na kuliendesha soko.
Mm. Mm. Mm.
Ni hawa utakutana ndo tunasema ma IT.
So.
Kumbuka hili soko linaendeshwa online.
Mm.
Kama unavyoona kwenye skrini hapa, unaona kuna chati.
Mm.
Chati yangu unaiona hii hapa ambayo inaenda kwa mtindo huu, ndo hii hapa hii chati.
Eh, naiona.
Sasa hii chati kwa nini inatembea hivi?
Mm. Mm.
Inatembea kulingana na kwamba hawa wafanyabiashara wakubwa wamewekeza kiasi gani kwa muda huo. Je, wanabai au wanasell? Sasa baada ya hapo ndipo utakapokuja kujua kwamba hapa ni nini?
One sell. Mm.
Ni hawa market makers wakishajua kwamba wale big boys wanasell au wanabuy, ndipo watakapokuja kufanyaje, kuliendesha soko kwa kufuata uelekeo fulani.
Mm. Kuendesha soko.
Hao tunasema ni ma IT.
Oh, mm.
Kwenye hii biashara utakuja kukutana na strategy ambayo inaitwa nini?
Mm.
Market maker methodology. Kwa nini market maker methodology?
Mm.
Ni kwamba ni njia ambayo inafuata uelekeo wa maiti wa soko, wanaliendesha kwa kutumia kwa kuelekea uelekeo upi.
Mm. Mm. Gani? Mm.
Nadhani unanielewa hapo mkuu wangu. Sasa watu wa aina ya tatu wanaitwa brokers.
Nakuelewa kaka. Mm.
Sasa hawa brokers ni bila shaka nimewaelezea hapo nyuma, ni watu ambao wanafanyaje, wanawalink wafanyabiashara wadogo kuwalinki na nini na hao big boys au wafanyabiashara wakubwa.
Mm. Mm. Na soko.
Hii biashara tunasema wale wafanyabiashara wadogo wasingeweza kufanya hii biashara pasipo kuwepo na muunganishi katikati.
Mm. Na. Mm.
Sasa muunganishi ni nani? Ni hao madalali ambao tunawaita nini? Tunawaita brokers.
Focus.
Sasa hao brokers ndio waliowekeza kiasi fulani kwenye hiyo market.
Mm.
Sasa wamewekeza hicho kiwango ili kuwafanya wale wafanyabiashara wadogo, kuwawezesha na wale mitaji yao midogo nao waweze kushiriki katika hiyo biashara.
Mm. Mm.
Nadhani unanielewa vizuri hapo mkuu wangu.
Sasa hao wafanyabiashara wadogo tunawaita ma retail traders ambao ndo wakina sisi.
Nakuelewa hapo. Mm.
Sasa ukiwa na mtaji ambao dola 100, dola 10,000, dola 100,000, huo ni mtaji ni mdogo sana katika hii biashara.
Mm.
Wewe tunakutemu na tunakuingiza katika wafanyabiashara wadogo ambao tunawaita nini?
Mm.
Ni retail what? Traders.
Traders.
Nadhani umenisoma hapo. Sasa baada ya hapo inatakiwa ujue concept nzima ya nini ya hii business kwamba mtu anapokuambia labda buy Audi US, Audi NZ kama tunavyoona hapa kwenye nani yetu hapo kwenye screen yetu unaona kuna pair ya Audi NZ.
Ya, nimekusoma. Mm. NZ.
Sasa hapo inatakiwa ujue kwamba Audi NZ mtu akikwambia buy au sell anakuwa anamaanisha nini?
Mm.
Sorry kidogo wangu.
Nini? Mm. Naam.
Sorry kidogo, hapa kuna kitu fulani hivi. Sasa tuendelee mkuu wangu, sorry kidogo. Sasa kama unavyoona kwenye pair yetu kuna Audi NZ.
Ah, hamna tatizo.
Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba unapokuwa unadili na biashara ya forex, tunaposema currency na currency zinafanya kazi zikiwa in form of what?
NZ.
Of pair. Kwa mfano kama hapa tuna Audi, alafu tuna Audi pamoja na nani? Na NZ. Kwa Audi NZ maana Australian na New Zealand wameungana pamoja kwamba una hela ya Australia na hela ya nini?
NZ.
Ya New Zealand. Kwa hiyo ukiziunganisha pamoja unapata kitu ambacho kinaitwa nini? Pair, Audi NZ. Manake hiyo ni pair moja, si ndivyo?
Mm.
Sasa hapo mtu akikwambia, manake akikwambia labda mtu akakwambia sell au buy, anakuwa anamaanisha nini?
Yeah.
Mtu anapokuambia labda sell Audi NZ, sawa eh? Mtu anakuambia bwana buy Audi NZ, mtu anakuambia buy hiyo, anakuwa anamaanisha nini? Manake anapokuambia buy, manake wewe mkononi unakuwa na nini?
Mm.
Na Audi, alafu unamtaka New Zealand, era ya New Zealand, si ndivyo? Sasa manake hapo unakuwa umembuy, umemchukua New Zealand, wakati huo huo umemtoa nani?
Mm. Mm.
Audi.
Mm.
Manake umemsell au kwa kumbuy nani?
Audi.
New Zealand at the same time. Umenielewa hapo? Manake kwa mfano unaenda una shilingi 100, si ndivyo?
Zealand.
Unaenda kwenye duka la muuza pipi, unamwambia bwana mimi nakupa shilingi 100 alafu wewe unipatie pipi.
Nimekuelewa. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Manake umeuza shilingi 100, yani wewe shilingi 100 ile umeitoa, alafu umekuja kuchukua ile pipi ambayo wewe una uhitaji nao.
Ndio. Mm.
Kwa unapokuwa umesell Audi NZ, manake umemtoa Audi, umemchukua nani?
Ah,
New Zealand. Sijui umeelewa hiyo concept mkuu wangu eh?
New Zealand. Nimekuelewa ngona.
Kwa hiyo sasa hiyo ndo concept nzima ya hii biashara kwamba unapokuwa una buy au una sell, unafanya vitendo viwili kwa at once, lakini kitendo ambacho kinaonekana pale ni kitendo kimoja.
Mm. Mm.
Ni sawasawa unavyosema nimenunua pipi, lakini wewe unasema umenunua pipi, kumbe na wewe umetoa hela.
Kimoja. Mm.
Si umenielewa hapo?
Mm.
Hiyo ndo concept nzima ya hii biashara.
Ndio, nimekuelewa.
Sasa tunaposema kuna kitu ambacho kinaitwa market order.
Mm.
Market order ndio hicho kitu ambacho utaona ni concept ya kama hiyo niliyokuelezea hapo, namna gani inafanya kazi, ni hicho hicho kitu.
Mm.
Mtu akikwambia labda sell ya GBP ya USD au NZ ni kitu hicho hicho ambacho kimebase katika nini, concept ya market orders. Sijui umenisoma hapo mkuu wangu. Ukiona hujanisoma mahali unaniuliza.
Yeah.
Sasa
Ah, sawa. Ah.
tuingie kwenye concept moja ambayo ni nzuri kidogo.
Mm.
Sasa hapa tunasema kuna concept moja ambayo tunasema kuna kubuy na kusell, kwamba ukiona kwamba kwa mfano kama hapa tulikuwa na Audi, tuna Audi na NZ, si ndivyo?
Mm. Mm. Mm.
Kama tunavyoona hapa tuna Audi na NZ.
Ndio.
Sasa hapa
Ndio. NZ.
unapokuwa na Audi NZ, Manake hii pair, hii currency ya kwanza hii tunaiita ni base, alafu hii currency inayofuata tunaita ni quotes.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa vizuri eh?
Quote, yeah.
Sasa
Ndio, nimekuelewa.
hii base alafu hii ni quotes. Sasa hiyo inamaanisha nini? Tunasema unapokuwa una hizi mbili, hii pair hii, hizi currency mbili, hii base ikiwa na nguvu, base ikiwa na nguvu, hii market inakuwa inatembea kwa kupanda juu.
Mm. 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 Mm.
Kama hapa tunavyoona chati yetu ilikuwa inapanda juu kutoka huku chini, ilikuwa inapanda huku juu. Umenielewa vizuri mkuu wangu?
Mm.
Manake
Ndio, nimekuelewa. Mm.
hapo base ilikuwa na nguvu kuliko quotes.
Mm. Mm.
Hicho kitendo kikiona kwamba base ina nguvu kuliko quotes, hii hapo manake kitendo kinachofanyika ni kubuy.
Yeah. Buy, yeah.
Umenielewa vizuri? Sasa kitendo ambacho base quotes anakuwa na nguvu kuliko base, manake wakati huo soko linakuwa linafanyaje?
Ndio, nimekuelewa.
Linashuka chini kama tunavyo linashuka chini kama tunavyo predict hizi hapo kwamba AUD NZD atafuata huu mwambao kushuka wapi?
Linashuka. Mm. Mm.
Kushuka huku chini mpaka kwenye hii hapa, hii level ya hapa.
Mm. Chini.
Sasa manake hiki kitendo kama market kama quotes atakuwa na nguvu kuliko nini? Kuliko base, manake hapa tutafanya kitendo cha kufanya nini? Cha kusell, si ndivyo? Manake hapo tutafanyaje? Tutasell. Sasa je, tunajiuliza tutajua kwamba hapa mahali tutasell na mahali gani tutaenda kufanyaje?
Na sell.
Kubuy, si ndivyo? Na tutajuaje kwamba hii ina nguvu na hii haina nini?
Buy. Ndio.
Haina nguvu, si ndivyo? Sasa hapo tutafanya vitu vifuatavyo ili ujue kwamba hii base ina nguvu au hii haina nguvu. Kuna vitu fulani ambavyo inatakiwa vifuate, ambacho kitu cha kwanza lazima utafanya kitu ambacho kinaitwa technical analysis.
Mm.
Umesikia vizuri mkuu wangu? Sasa technical analysis hii ndio tunasema
Mm. Ndio, nakusikia. Mm.
biashara ya forex.
Mm.
Tunasema technical analysis ni kama moyo wa nini? Wa biashara ya forex.
Mm.
Kama tunasema huku tutaenda kujifunza vitu vingi kidogo kwenye hii technical analysis, ambapo tutaenda kuangalia kitu kinachoitwa zone.
Wa biashara ya forex.
Tutaenda kuangalia kitu ambacho kinaitwa zone ndani yake, sawa eh? Tutaangalia zone.
Ndio.
Kitu cha pili tutaangalia namna ya kuchora zone, ambayo tutaangalia namna ya kuchora kwa kutumia trend line TL, kwa kutumia trend line. Lakini pia humo humo ndani tutaenda kuangalia kitu ambacho kinaitwa nini?
Trend. Mm.
Kinaitwa pattern humo humo ndani, na namna gani ya kuzigundua kwamba hii ni fake pattern au hii ni real pattern kulingana na mahali ilipotengenezwa na market structure ambapo ipo.
Mm. Mm. Mm.
Hapo watu wengi ndio huwa wanachanganya sana. Unamuona M kwa sababu tu walishakwambia M anafanya market iende chini, wewe unaingia.
Mm.
Kumbe mahali M ilipo na structure ya market ilivyokaa, ile M ni nini?
Mm. Mm.
Ni trap ya kukutrap wewe market uende na off direction. Kwa nini wanatengeneza fake pattern katika market? Kumbuka wale big boys ambao tunasema ni wale ambao wamepewa mamlaka na IMF waliendesha soko, wale nao wapo kwa ajili ya kutengeneza fedha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe unatengeneza fedha kupitia wao na wao wanatengeneza fedha kupitia wewe.
Unatengeneza fedha sisi.
Kwa hiyo wewe itategemea kwamba ni nani ambaye anagundua uelekeo wa soko kwa wakati huo.
Ndio.
Umenielewa vizuri? Sasa kitu ambacho inatakiwa hapa ni nini?
Ndio. Ndio, nakuelewa.
Kugundua pattern zako na zipo sehemu gani na structure zimetengenezwa wapi, ndipo ugundue.
Mm.
Sasa baada ya kusoma pattern, pia tutakuja kusoma kitu ambacho kinaitwa strategy. Strategy zako ambazo unatakiwa uzitumie katika market ni zipi? Ipi ambayo unaipenda kwamba hii, ambapo hapo tutaona kwamba kuna market maker methodology, tutaona ICT inside, tunasema ICT inside circle trade, inside circle trade, kwamba ni kitu gani ambacho kinatengeneza inside, ambapo tunaona kwamba mle ndani tutaona kwamba tutaona order block buy, order block sell, tutaenda kuona hivyo vitu, lakini vyote vimetengenezwa kwa kutumia technical Analysis.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Nadhani unanipata vizuri wangu.
Analysis.
Sasa tukisoma hivyo vitu utakapoanza kuona sasa uelekeo wa soko na hapa ufanye nini.
Nakupata bro.
Baada ya hapo sasa ili kugundua sasa kwamba market au ipi ina nguvu kati ya quotes au base, kuna kitu cha pili ambacho kinaitwa nini?
Ndio.
Fundamental analysis. Fundamental analysis, tunaposema fundamental analysis yenyewe inakuwa inadili na matukio ambayo matukio yenyewe yanaweza yakawa matukio ya kiuchumi, au matukio ya kisiasa au matukio ya kijamii. Unanielewa vizuri hapo? Kwa mfano, wanaweza kukwambia kwamba leo Marekani labda kuna uhaba wa ajira.
Ndio, nakuelewa.
Sasa kama kuna uhaba wa ajira, manake Marekani huko, manake tunategemea kwamba soko la Marekani litakuwa baya sana, kwa sababu tunasema kwamba ajira zikiwepo, manake hata soko kwa wakati huo wafanyabiashara, wafanyakazi wataongezeka na hela itakuwepo mtaani. Sasa kama wafanyakazi watapungua au hawatakuwepo, manake biashara ya Marekani itakuwa mbovu. Sasa ikiwa mbovu, manake USD atakuwa very weak. USD atakuwa nini? Atakuwa weak. Sasa manake tutaanza kuangalia labda kama wamekwambia Euro USD, labda Euro USD. Sasa Euro USD wameshakwambia kwamba USD ni weak.
USD
Manake kama ni Euro USD, manake tunaona kwamba quotes ni nani? Ni weak. Manake hii base itakuwa na nguvu kuliko nini?
wiki.
Kuliko quotes. Manake Euro USD atakuwa anatembea kwa kupanda wapi?
Kuliko
Kwa kupanda juu. Atakuwa anatembea kwenda juu, si ndivyo?
panda juu,
Sasa hivyo vitu ambavyo vinaathiri soko au vinaathiri mwelekeo wa soko tunavisoma kwa kupitia fundamental, tunasema fundamental analysis, ambapo tuna application ambazo zinatuonyesha hivyo vitu utakutana huko wanaviita nini?
kupanda juu. Ndio. Analysis.
Ni news. Utaenda kuviona huko. Sasa namna ya kudetermine kufanyaje, tutaenda kusoma na kuangalia ni currency zipi au ni nchi zipi ambazo zinaendesha soko kulingana na general currencies, zinategemea nini ili ziweze kufanya nini, kuwa strong au kuwa weak. Kwa mfano tukizungumzia Audi au tukizungumzia Audi na tukazungumzia New Zealand, manake pale kati tunaona leading pair, leading currency ya hizo zote mbili tunakuwa tunamuona ndani yake nini? Tunamuona gold. Tunamuona nini? Gold. Kwa nini tunamuona?
Gold.
Kwa sababu hizo nchi zinadili sana na nini? Na dhahabu pamoja na mafuta. Tunaona hicho kitu kwamba tutaona kwamba zinakuwa zinaongozwa na nani? Na gold. Kwa gold akuwa weak, manake hizi wakina Audi na New Zealand na NZ, manake wataenda kuwa nini?
Na gold.
Kuwa weak. Kwa hiyo tunaweza tukasoma news za kina, tutaenda naenda hapa nakupa hints tu, lakini hapo mbele nitaenda kukuonyesha namna gani unaweza ukafanya analysis kwa kutumia gold kwa kupredict direction ya nani?
Week. Yeah.
Ya Audi na nani?
Yeah, Audi, NZD.
Na NZ. Nadhani hapo unanielewa vizuri mkuu wangu. Sasa
Da, nakuelewa.
kitu cha tatu hapo tunaenda kuangalia kuna kitu kinaitwa sedimental analysis. Sedimental nini?
Analysis.
Sedimental analysis.
Analysis.
Sedimental analysis yenyewe inafanyaje kazi? Maybe unakuwa labda una magrupu matatu maybe ya Telegram, alafu una magrupu labda matatu ya WhatsApp. Unaenda WhatsApp, kila grupu lilonalo wanakuambia bwana, saizi tunambuy Euro USD, labda tunambuy Euro USD, magrupu yote matatu ya
SD.
alafu unaenda Telegram wanakuambia bwana, tunambuy Euro USD.
WhatsApp. SD.
Fanya conclusion ya mwisho kwamba wote watatu hawafanyaje, hawawezi kukosea. Yaani magrupu yote matatu ya WhatsApp na magrupu yote matatu ya Telegram hayawezi.
Upo. Ya Telegram.
Kwa mimi ninachokifanya naingia kubuy pasipo kufanya nini?
Kukosea.
Analysis. Naingia moja kwa moja pasipo kufanya nini?
Analysis. Yeah.
Analysis. Sasa hiyo tunaita
Analysis.
sedimental form of what?
Sentiment. Analysis.
Mimi huwa siishauri sana, ila huwa nafundisha tu ili watu waelewe kwamba hicho kitu ni kinafanyaje kazi, lakini sipendelei sana kwa sababu sio nzuri.
Analysis. Kina Ta.
Umenielewa hapo mkuu wangu? Sasa tunafanyaje hii biashara?
Nimekuelewa bro.
Tunafanya hii biashara kwa kutumia platform za aina mbili, ingawa ya tatu wanasema wana introduce haijawa exposed sana, labda tunaingoja itakuwepo. Platform ambazo tunatumia version 4 alafu tunatumia na version 5 ambao wanasema MetaTrader 4 na MetaTrader 5.
5. MetaTrader 5 5.
Ambapo hizo ndo platform ambazo tunazitumia kwa sababu hii biashara tunafanyia online. Sasa kama online inahitaji uwe na application ambayo inakuwezesha uingie wapi? Online. Kwa sasa inatakiwa utumie nini?
Sokoni.
Utumie MT5 au MT4 kulingana na dalali wako unayemtumia ambaye ni nani?
Meta MT4
Ni broker. Ni broker. Sasa broker huyu wewe utumie MT5 au MT4 kwa sababu wanatofautiana.
broker.
Unanielewa vizuri mkuu wangu?
Nakuelewa.
Ehe. Sasa ili nisikuchanganye sana, naomba tungeishia hapa ili kesho tuangalie kitu kinachoitwa entry price, take profit na stop loss, na zinatumikaje na zinatusaidiaje sokoni, tupate kitu ambacho kama umesha mimi nachoangalia sana sokoni, naangalia kitu ambacho kinaitwa R, ambao ni risk reward ratio, imekaaje ili niweze kupata faida.
Mm.
Sasa kwa leo ningeomba tuishie hapa kesho, kesho tusiburuke sana, hatuna haja ya kusoma sana halafu ukachoka pasipo kuna nini.
Faida.
Cha msingi hizo notice ambazo nimekutumia nimezielezea vizuri sana, naomba uzitumie vizuri kusaidia, nisije nikasikia tena kwamba umesoma halafu unaanza kuna nini.
Mm. Mm.
Pindi utakapopata shida yoyote ni consult kwa Telegram au WhatsApp.
Ah.
Ile namba niliyokupigia ni ya WhatsApp, halafu ile niliyokutumia notice ni Telegram.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kwa namna yoyote, nisumbue unavyoweza.
Ta. Aha. Shukrani kaka bwana.
Nadhani tuishi.
Ah, nashukuru sana.
Haya mkuu, nashukuru sana, siku njema kwako na usiku mwema.
Ah, sawa sawa. Ta siku Ah, nawe pia.
Haya mkuu wangu. Then here, oh, okay. Then here, let us me tell something you guys. Tunasema karibu sana katika hii channel ya FBI 255, upate kuisubscribe na ucomment, ushare na ulike ili kulifanya hili jahazi liweze kusonga mbele, na bila shaka utaenda kupata kila kitu ambacho kinaendelea katika soko kupitia hii channel. Najitahidi kuweka kila kitu hapa ili mambo yaweze kwenda sawa. Hii ni introduction nzuri sana ya FX. Sidhani kama kuna mtu anaweza akafundisha hivi online, kwa sababu wengi sana wanakuwa wamedili sana katika maslahi zaidi ya kuangalia kwamba mtu fulani ana nini mfukoni. Mtu atakwambia nipe USD 100, nipe ngapi, lakini kwa hapa kwenye hii channel au ukinifuata WhatsApp tutasaidiana kwa gharama nafuu sana ambayo haitazidi 50,000 ili kila mmoja apate kujifunza hii biashara. Nimeijua mimi, utaijua wewe. Nikianguka utanibeba, ukianguka nitakubeba. Tubebane ili tuweze kufika katika sehemu inayohusika. So welcome to this channel. It is so useful to you. Thank you and have a nice day and God bless you.